Kipindi hewani ni Love Zone, ni masuala mazima kuhusiana na mahusiano, na siku ya leo nipo na Kwengu humu ndani, atakwenda kuzungumza mengi ambayo unapaswa wewe kuyafahamu, lakini mada kuu mezani ni wajibu wa mke kwa mumewe. Tunaona familia nyingi zinatengana, wanaachana, mahusiano wanaachana, hatujui chanzo ni nini ama sababu ni nini, lakini siku hii ya leo kaa tayari kwenda kufahamu chanzo ni nini ama sababu ni nini. Mimi ni Esther Mamkwe, nipo na mama apata kwenda kujitambulisha yeye peke yake ni nani na anafanya nini, ili aweze kukupa kile ambacho unastahili kwenye kipindi chako pendwa cha Love Zone. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwa majina naitwa Shani binti Mazengo.
Ndio.
Ni katibu WT kata ya Ushashini TPC.
Ndio.
Kuliko toka sukari aliyoimba Zuchu.
Asante.
Huko mimi ndio kwetu.
Ndo kwenu. Kwa hiyo sukari kwako ni kitu cha kawaida.
Huko mashambani, huko ndo inatengenezwa inakuja huku mjini.
Okay. Sawa, tunazungumza mada mezani kuhusiana na wajibu wa mke kwa mumewe ni upi?
Asante sana kwa swali zuri.
Ndio.
Wajibu wa mke kwa mume.
Ndio.
Wajibu huko tuseme ziko nafasi nyingi ambazo mwanamke anatakiwa kumfanyia mumewe.
Ndio.
Lakini pia na mume naye kuna wakati anatakiwa kumfanyia.
Afanye.
Lakini sasa kwa sababu tuko upande wa mke, ni kwamba mke anatakiwa kwanza amtii mumewe.
Okay. Okay.
Akishakuwa amemtii mumewe, basi haya mambo mengine ya kuhakikisha mume amekula, mume amevaa nguo nzuri ametoka, mume yupo kazini amerudi akute nyumbani kuna amani.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani mke ni kama ndiye ambaye anaweza kuendesha furaha ya mume wake kwa kumtendea yale mambo yaliyo mazuri.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo huo ndio wajibu wake, kuhakikisha mume wake anakuwa na furaha wakati wote.
Na furaha. Okay.
Hiyo ndio wajibu wake mkubwa sana.
Ndio.
Haya mambo ya chakula yanakuja kufuata.
Okay.
Ndio maana unaambia unaweza ukasema hivi, pilau haiwezi kunoga vitani.
Okay.
Lakini uji wa chumvi unaweza kumfanya mtu akaonekana na afya njema sana kuliko pilau ile vitani.
Kuliko pilau. Okay.
Kwa hiyo vita, aliyesema huu msemo aliongea tu akimaanisha vitani, lakini hata ndani ya nyumba unaweza kuwa kuna vita.
Ndio.
Vita baridi kati ya mke na mume.
Na mume.
Kwa hiyo sasa hizo vita ndio tunazozikataa.
Okay.
Tunasema kwamba mke ajitahidi kuhakikisha mume wake ana amani, mume wake ana furaha.
Ndio. Okay.
Mume wake anasema nikifika nyumbani tu najua hata kama bosi amenifokea, nikifika nyumbani napata amani.
Napata amani. Okay.
Kwa hiyo mke kazi yake kubwa kuhakikisha kwamba mume wake anakuwa na amani, alafu haya mambo mengine yanaendelea.
Na amani. Okay.
Ndio.
Sawa, huyo ni mujibu wa mwanamke. Sasa vipi kuna familia ambazo wanatengana ama wanaachana, lakini ukimuuliza mwanaume, mbona sasa hivi sikuoni tena na mama fulani, akwambia mwanamke anazingua, nimeamua kuachana naye. Pale inakuwa shida ni nini?
Ndio. Inategemea, kila ndoa ina changamoto zake na huwa hazifanani.
Ndio. Ndio.
Isipokuwa kuna changamoto ambazo ni ndogo sana ambazo lakini huwa zinakuja kuzua mambo makubwa ya kufikia watu kutengana.
Okay. Ndio.
Ni kwamba mwanamke huwa tunakazania sana, mwanamke anatakiwa ajishushe kwa mumewe.
Okay.
Mume anatakiwa aheshimiwe na atiiwe.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke akijishusha kwa mumewe, kuna maneno huwa tunasema funika kombe mwanaharamu apite.
Yeah.
Yaani hii 50 kwa 50 ibaki kwenye uongozi tu. Kwamba kama mmekwenda kuomba kazi sehemu, wote mnajua kusoma na kuandika, basi yule asikose kukupa wewe mwanamke kazi kwa sababu wewe ni mwanamke.
Okay.
Akupe tu kazi.
Okay. Yeah.
Lakini hapo kwenye maisha ya ndoa, hapana, sio 50 kwa 50.
Okay.
Lazima mwanamke ashuke awe chini ya mumewe.
Mwanaume.
Ehe. Sasa zile hali za 50 kwa 50 tunazokwenda nazo za kwenye mazingira ya uajiriwa na kazi na biashara na mambo mengine, tukishazileta ndani ya ndoa zinaleta changamoto.
Ndio.
Na ndio maana mimi kama nilivyokuambia, mimi ni katibu WT nani upande wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni msanii.
Okay. Ndio.
Na sijawahi kurekodi nyimbo hata moja.
Okay.
Lakini hizo nyimbo nikiziimba kwenye masherehe watu huwa wanafurahi sana.
Yeah.
Kwa hiyo huwa nasema hivi, ninaongea na wewe, na wewe, na wewe, ninaongea na wewe, cheo uache mlangoni, unapoingia ndani wewe ni switi, wewe hani, moyo figo na maini, vyote mpatie mume.
Okay. Okay. Okay.
Nasema hivyo namaanisha kwamba inawezekana mwanaume labda amesoma labda mpaka form 4.
Ndio. Ndio.
Labda na kazi yake amefungua, anauza zake biashara zake ndogo ndogo, labda kipato chake ni cha kawaida sana.
Ndio.
Lakini wewe Mwenyezi Mungu amekujalia una elimu ya chuo na pengine una nafasi kubwa tu ambayo kimshahara na kicheo umemzidi mumeo.
Sasa vile vitu vyote, habari ya biashara ya mumeo ile aiache pale mlangoni.
Okay.
Habari ya cheo chako na elimu yako ya digrii sio na digrii 7 ziache mlangoni. Yaani ukishafika pale mlangoni vyote unavivua, hata kama ni mwanajeshi unavivua, halafu unafika ndani wewe sasa unasimama mke.
Okay. Unaacha mlangoni. Okay.
Ehe. Kwa hiyo tukifuatilia sana hizo, kuna uwezekano mkubwa wa kupunguza hizi habari za ndoa kuwa zinakuwa hazidumu.
Yeah.
Ehe. Lakini kwa upande wa pili kule ambao tutakuja kuzungumzia baadaye wa wanaume, kwamba na wenyewe wasiwe na hofu sana.
Ndio.
Unajua wakati mtu anaendelea kutengeneza hukumu kwamba kwa sababu mimi sijasoma, kwa sababu mimi na mshahara mdogo, kwa sababu mimi, hapana.
Eh.
Yaani mwanamke na asimame kwa nafasi yake anapofika mlangoni tu, hata Mama Samia akifika pale mlangoni, urahisi anauacha pale mlangoni.
Okay. Ndio.
Yeye akiingia pale ni mke, ana haki ya kuambiwa hapa hapajadekiwa, hapa hujatenga maji ya kunywa.
Okay. Ndio. Okay.
Ehe. Kwa hiyo na mara nyingi wanaume huwa wanafurahi sana wanapoona kuna baadhi ya vitu wake zao wanavifanya.
Unafanya.
Ehe.
Okay.
Yaani wewe unapochukua maji ya kunywa unammiminia mmeo, unachukua jambo la kawaida sana.
Okay.
Lakini kwa yeye hujisikia fahari sana, mke wangu ananimiminia maji ya kunywa. Ni vitu vidogo sana.
Okay. Yeah.
Na hata wakati mwingine kwamba inapotokea mwanaume anakuwa amepata sitetei michepuko. Nasemaga askari wa zamu. Yaani sitetei wale askari wa zamu wale, siwatetei.
Ndio.
Ila kuna vitu vidogo ambavyo huwa wanavifanya, halafu mwanaume huwa anaona kama ni vya kiasi kikubwa.
Yeah.
Niliwahi kusema siku moja busu moja shilingi 10,000.
Okay.
Yaani mwanaume anafika anapewa busu na mwanamke, halafu anakuta amechomoa shilingi 10,000 amempa.
Akam.
Ehe.
Okay.
Kumbe ile busu hata nyumbani lipo. Ehe. Kwa hiyo sasa tujitahidi kutengeneza hayo mazingira ya amani na kujiheshimu na kuthamini ndoa.
Okay.
Ehe, hiyo itatupelekea sisi kupunguza hizi adha.
Sawa, vipi kuna baadhi ya familia au baadhi ya wanawake, mwanaume ametoka tuzungumzie safari ambaye tuko Kilimanjaro lakini mwanaume hafanyi kazi Kilimanjaro, tuseme anafanya kazi mkoani.
Ndiyo. Ndiyo.
Amerudi, amechoka, mwanamke naye ametoka kazini amechoka. Mwanaume anataka unyumba, mwanamke anamwambia nimechoka kwa leo sitaweza.
Ndiyo.
Ile inakuwa katika hali gani?
Ndiyo. Aha. Swali zuri sana.
Ndio.
Na hilo swali linaleta changamoto sana kwenye jamii zetu.
Ndio.
Kweli mwanamke ametoka kazini amechoka, na mwanaume ametoka nje ya mkoa naye amechoka, kwa sababu naye si amepanda gari.
Ndio. Ndio. Na yeye amechoka. Yeah, amechoka.
Lakini hili swala, hiki chakula kinacholiwa na watu wawili hali ya kuwa wakiwa wawili peke yao,
Ndio.
ni chakula kizuri sana ambacho kinahitaji maandalizi ya watu wote wakiwa na furaha.
Ndio. Okay.
Mimi nina imani kwamba katika hali ya mtu kumwambia kwamba labda mimi nimechoka, lakini huyo anayeambiwa nimechoka akatumia maneno yaani kila kitu nasema kila kitu kina mahala pake.
Okay.
Kila kiu kina kitu chake.
Kitu chake.
Kwamba wakati huyu anakuja kusema kwamba nahitaji haki yangu, anakuja na maneno gani?
Okay.
Na anayejibu anajibu maneno gani?
Okay.
Maneno mema humtoa nyoka pangoni, lakini maneno makali hayavunji mfupa.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano mwanamke kweli akasema nimechoka, lakini mwanaume kwa hekima yake na busara yake akajikuta huyo mwanamke mwenyewe, kwa sababu hiyo yenyewe ni sehemu ya kuondoa uchovu.
Yeah.
Yaani ni sehemu kabisa, ingawaje wataalamu, mimi sijasoma sana saikolojia ya mambo hayo, maana mimi ni kungu wa kwenye mambo ya asili.
Ndio.
Wanasema kwamba unapotua ni kama vile umetua gunia sijui la chumvi. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa umechoka lakini ukatoka pale ukabaki vizuri.
Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ya kuondoa uchovu wa kitu chochote ambacho labda pengine ulikuwa umechoka, mgongo, viungo vimechoka, lakini baada ya kupata ile haki utajikuta kwamba mwili unakuwa mwepesi.
Uchovu. Okay.
Kwa hiyo ni hekima na busara itumike tu kwenye mazungumzo ya hawa watu wawili. Nina imani kwamba hawawezi kushindwana.
Okay.
Nina imani kabisa kwamba hawawezi kushindwana na kila mtu anaweza akafika mahala akafurahia kile kitu kwamba nilikuwa naona kama nimechoka lakini sasa mtu anakuja ni aje, oya vipi sasa?
Lakini ni sawa.
Sasa mimi nimetoka zangu huko mazee. Ha! Huyu mwanamke anambia mimi nimechoka, kwanza wewe hunijui wewe. Haya, tena tunaanza kutokujuana ndani humu.
Tayari.
Kwa hiyo ikitumika maneno mazuri ya kumtoa nyoka pangoni, nina imani mambo yanakwenda vizuri.
Okay, kwa hiyo kuna maneno ya kumtoa nyoka pangoni.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Okay.
Yaani yeye mwanaume anapokuja kwa unyenyekevu kwa mkewe na kumsifia, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba hata akasema tu maneno mazuri ya kumfanya kwamba najua umechoka, lakini nina imani huwezi kuchoka, najua utafurahi kwa sababu nina nia, tangu huko nilikuwa nakufikiria, nilikuwa nakumbuka vitu fulani siku zile ilikuwa, yani ni maongezi fulani ya kijinga ya lakini yanakuja kumfanya mtu baadaye anasema basi sawa, hamna shida.
Yeah. Okay. Ya ushawishi.
Kweli mambo yanakwenda, lakini unamuingiaje huyo mwanamke ambaye unasema wewe umechoka, alafu naye amechoka vile vile?
Okay. Na yeye amechoka, yeah.
Ehe, kwa hiyo hiyo nayo inapelekea kwamba kunakuwa na hali ya usaliti.
Okay.
Hali ya usaliti inazidi sana kupitia hivyo, kwa sababu mwanaume akishaambiwa, mwanamke akisema amechoka, ambia amechoka, basi atanijua.
Mm.
Wapo ambao hawajachoka.
Yeah.
Kwa hiyo inaleta changamoto kubwa sana.
Sawa, upi ushauri wako kwa wanawake wote kwa ujumla katika kutetea ndoa zao ili zisiweze kuvunjika ama kutetea mahusiano yao yasiweze kuishia hapo?
Ushauri wangu mkubwa sana kwa wanawake ni kuweka ratiba.
Okay.
Yaani mtu awe na ratiba kwamba mimi muda fulani mpaka muda fulani nafanya jambo fulani. Muda fulani mpaka muda fulani nafanya jambo fulani.
Okay.
Yaani kila mtu amwekee nafasi yake. Kazi zina nafasi, watoto wana nafasi, nyumba ina nafasi na mume ana nafasi yake.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Nafasi ya mume inawezekana ikawa ndogo sana kwa muda labda wa lisali moja au hivyo.
Yeah. Mm.
Lakini hii saa ukiitendea haki vizuri, haya mambo yako mengine yote yatakwenda vizuri kwa sababu utakuwa na utaratibu.
Okay. Okay. Mm.
Lakini kama mimi mama nitaamka asubuhi, sasa hivi kina mama tumekuwa wajasiriamali.
Yeah.
Mimi nawaza kutafuta pesa tu.
Mm.
Na hata wakati mwingine tumefika mbali, hata kama alivyosema, wakati mwingine watu wanasema kwamba hata watoto tumeamua kuwatafuta walimu watusaidie kulea huko.
Yeah.
Ana miaka 2 nampeleka huko.
Daycare.
Ehe. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba muda wa kwangu mimi mwenyewe, muda wa watoto, muda wa nyumba, muda wa mume, muda wa kwenye misiba kwa jirani, muda mimi nimebakia na nafasi zangu mbili tu.
Mm. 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 Mm.
Muda wa kufanya biashara zangu na kwenye vikoba.
Okay.
Ukikuta mama anakimbizana kuwahi kwenye vikoba,
Vikoba.
anaogopa ile faini, yani unaweza ukahisi kwamba kuna jambo kubwa sana anaweza kukutana nalo baada ya kuchelewa pale.
Mm. Okay.
Lakini kumbe hekima hiyo na busara tungeitumia hata kwenye ndoa zetu. Mwanaume akagundua kwamba kumbe mke wangu akihisi nimetangulia kufika nyumbani huwa anaumia sana na kukimbia, basi inaweza ikamuongezea mwanaume ile upendo kwamba kumbe huwa anajuta anapokuwa amechelewa.
Mm. Amechelewa.
Ehe. Kwa hiyo sasa tujitahidi kugawanya huo muda. Muda siku zote haujawahi kutosha.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu kupangilia kwamba mimi muda fulani mpaka muda fulani nitafanya jambo fulani.
Okay.
Limeisha halijaisha, naendelea na mambo mengine.
Mengine. Okay.
Na ndio maana hata hizi ofisi walisema kwamba zifungwe. Zamani ilikuwa saa 9, baadaye ikaja saa 10, imekuja saa 11.
Yeah. Mm.
Lakini zile kazi bado hazifanyi nini?
Haziishi.
Haziishi.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu kupanga utaratibu wa kwamba muda huu ni wa kazi. Muda huu leo nataka nisafishe nyumba yangu.
Mm.
Muda huu leo nataka nikae na watoto wangu tuongee.
Okay.
Muda huu nataka ni wa baba mwenye nyumba, niweze kuangalia kucha zake miguuni, kama zimekuwa ndefu tutoe hapo, kama kuna vitu hivyo.
Tutoe
Yaani kuwe kuna muda, kila mtu apate nafasi yake.
muda. Okay. Niseme shukran sana kwa kufika katika kutoa elimu kuhusiana na masuala 1 2 3.
Ndio.
Karibu tena tuendelee kufundisha ama kutoa elimu.
Ndio. Ndio.
Sawa. Gift Online TV tumefika tamati. Kipindi hewani kilikuwa ni Love Zone, masuala mazima kuhusu mahusiano. Kwa hiyo nikutakie siku njema na mchana mwema pia.